Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Kwa majina anaitwa MC wa Vionjo, ni comedian kutoka Comedy Series. Lakini nikiwa kama msemaji wa Comedy Series, kwanza naomba nifafanue maana ya Comedy Series. Comedy Series, comedy ni kichekesho, lakini series ni muendelezo. Ina maana sisi Comedy Series tunafanya muendelezo wa vichekesho. That's why tukasema tutafanya show kila Jumamosi wa mwisho wa mwezi, kwa maana kwamba ni muendelezo wa comedy. That's why ikaitwa Comedy Series. Hilo nadhani mmenielewa Watanzania na wana Dodoma. Watu wanajiuliza funguo imefungiwa. Funguo imefungiwa. Before kuna platform ambayo tulikuwa tunafanya nayo kazi, lakini unajua kila sehemu, kila kazi, kila kampuni ina changamoto. So kutokana na changamoto ambazo tulikuwa tunakumbana nazo sisi kama wana Comedy Series, tukaona kabisa kwamba mbona kama talent yetu imebanwa. So tunahitaji kutoka. That's why tukaja na kitu cha kusema kwamba funguo imefanya nini? Imefungiwa. Ila funguo ya kuiona talenti hiyo ni tarehe 27 kesho kutwa. Kwamba kweli watu walikuwa wamefungiwa, talenti zao zilikuwa zimeshikwa, zimefungiwa, lakini sasa zimepata ufafanuzi ama zimepata sehemu ya kufunguliwa. Ndio maana ya neno funguo imefungiwa.
Bwana, hii ya Comedy Series ni vijana wachache waliokutana wakakaa wakafikiria jambo na kuliunda. Vijana wachache wenye kipaji cha kuchekesha wamekaa wakafikiria jambo, wakaona sasa tutoke na kitu kinachoitwa Comedy Series. Yeah.
Na hii itakuwa inafanyikaje? Labda utupe mwongozo.
Comedy Series ni platform mpya kabisa. Na hii tumepanga kila Jumamosi ya mwisho, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi hii ndio itakuwa inafanyika.
Utofauti wa comedy series na comedy zingine ambazo tunaziona hapa town upoje?
Utofauti wake kwamba hii ni watu ambao kidogo ile hali ya tuseme tuchukue hali ya kipaji, sawa? Yaani unajua kuna tofauti ya kufosi na kuzaliwa nacho. Kwa hiyo ni watu ambao vipaji wamezaliwa navyo. Simeelewa? Kwa hiyo wana vipaji. Yaani ukimwona tu mtu unajua kweli ana kipaji. Yeah.
Na watu wanacheka.
Hii ni kazi yetu, lazima ucheke. Yaani hata usipochekeshwa, ukimwona tu mtu amepanda stejini, unaanza kucheka mwenyewe.
Tuzungumzie hii jambo lenu la tarehe 27. I think itakuwa ni Jumamosi, LAPF. Mikakati yake ipoje, maandalizi yapoje mpaka hivi sasa?
Bwana, maandalizi mpaka sasa hivi tunaweza kusema yamekamilika kwa 97%. Iliyobaki ni upande sasa wa audience kuingia tu na kuchukua tiketi. Zimebaki hata hivyo tiketi zenyewe zimebaki asilimia ndogo sana, nyingi zimeshatembea. Kwa hiyo maandalizi yamefanyika kwa hali, tunaweza kusema kwa hali ya ukubwa zaidi, tofauti na vile tulivyokuwa tunafikiria.
Bwana, kwa majina naitwa Kelvin Kibsd au unaweza ukaniita Kelvin Kinanda. Kweli kwanza tunashukuru jitihada za serikali ya awamu ya sita. Sisi kama wana Comedy Series naweza nikasema kwamba tupo katika hatua za mwanzoni ili kuhakikisha kwamba zile asilimia ambazo serikali ya awamu ya sita imeziandaa kwa ajili ya vijana tunaweza kuzifikia kwa urahisi. Hivyo basi naweza nikasema kwamba wana Comedy Series tuko mbioni katika kuhakikisha kwamba tunazinyakua zile asilimia za vijana.
Kumekuwa na makundi mengi ambayo yanafanya michakato mbalimbali, kuna music, comedian na vitu kama hivyo. Wanavyoanza wanakuwa na umoja mzuri sana, lakini wanapofikia mwisho katikati wanakunukia mafanikio, naweza nikasema kundi linakuwa separated. Mikakati vipi kwenu, mikakati gani mnayo ili kuweza kutoa hiyo hali?
Kiuhalisia naweza nikasema ndani ya Comedy Series kwanza kuna naweza nikasema ni kuna mwongozo ambao unamwezesha kila mwana Comedy Series kutambua nafasi yake, alafu pia kutambua majukumu yake na kuheshimu yule aliyekuwa katika nafasi ya juu. Kwa sababu tunaposema uongozi, Kila mmoja lazima atambue nafasi aliyokuwa nayo, pia hawezi kuheshimu ile nafasi aliyonayo mwenzie. Ndani ya Comedy Series tumeandaa mikakati mizuri, pia tumeandaa naweza nikasema kwamba vitu ambavyo vinamguide kila mwana Comedy Series kujua majukumu yake na kuheshimu, kwa sababu kikubwa kinachofanya makundi mengi yanakuwa yana korofishana au kutengana ni kuto kuheshimu nafasi ya mwenzio, kuto kutambua majukumu yako ni yapi na kuyasimamia vilivyo. Ndani ya Comedy Series hivyo vitu vyote tumeshaviweka well arranged, kwa sababu tuna uzoefu na platform especially za comedy, na ndio maana tumekuja na hichi kitu chetu. Tuna imani kabisa hatutoweza kufikia katika changamoto kama hiyo. Uhalisia sisi wana Comedy Series tunatamani tuhakikishe kwamba sanaa ya uchekeshaji inakuwa ndani ya nchi Tanzania, ndani ya nchi yetu Tanzania. Pia tuhakikishe kwamba sanaa ya uchekeshaji inavuka mipaka, kwamba tutakapofanya kazi zetu hata mataifa mengine wapate kujua kwamba Tanzania ni sehemu ambayo inatoa au inafanya comedy ambayo iko katika ubora wake. Huo ndo mkakati mkubwa. Lakini mkakati wetu mwingine ambao tunao wana Comedy Series, tunataka tuhakikishe kwamba kwa wale vijana ambao wana vipaji vya uchekeshaji tutawapatia nafasi ya kuweza kuungana pamoja nasi katika swala zima la kuwapatia ajira. Pia kuhakikisha katika unapozungumzia platform kuna watu tofauti tofauti. Hivyo na imani basi hata kuna watu katika tasnia ya uhasibu wanaweza wakashirikiana pamoja nasi, kwa sababu hii platform yetu ina management, I mean ina management nzuri, pia kuna matawi ndani ya management. Yeah.
Kwa hiyo kwenu bra bra zingine hakuna.
Kwa kweli ndani ya Comedy Series hakuna bra bra bro.
Mambo vipi? Mimi naitwa TX Dula. Ni kijana mmoja hatari sana kutoka kwenye platform yetu kubwa sana, Comedy Series, stand up comedian. Jumamosi tarehe 27 kwa mara ya kwanza nitatoa maelekezo jinsi ya kuoga bila kulowana. Usikose. Comedy Series ni platform ya stand up comedy ambayo uchekeshaji wima, yaani vijana wanasimama mbele wanachekesha live, sio vitu vilivyokuwa recorded. Yeah. Comedy Series ni platform ambayo source yake ni Dodoma. Dodoma, Tanzania. Kwa mara ya kwanza vijana wa Dodoma tumeamua kuja na idea ya Comedy Series ambayo ni stand up comedy ambayo itakuwa kila Jumamosi. Venue inaweza ikabadilika, lakini kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi tutakuwa na tukio. Kwa sisi wazo letu tofauti kidogo. Sisi hatufanyi comedy for fun. Tunafanya comedy kama soko lingine. Sisi tunafanya comedy kwa ajili ya kuja kusaidia vijana wengine. Sisi tunafanya comedy kwa ajili ya kusaidia kaya maskini kama tunavyoona Dodoma. Pia kuna sehemu tofauti tofauti hazijaendelea. Tunatamani siku moja Dodoma ifahamike, sio Tanzania tu, kidunia, kupitia hii comedy tunayofanya sisi. Upekee mkubwa nadhani originality ya materials. Sisi material tunatoa hapa hapa Dodoma, tunazungumzia mazingira ya hapa hapa Dodoma, pia maisha tuliopitia hapa hapa Dodoma. Kuna mitaa kama Chang'ombe utaikuta naichambua sana. Kuna mitaa Kisasa naichambua sana. Tunataka Dodoma ifahamike, lakini sio kufahamika tu, tuwe na maendeleo kupitia hili soko la comedy. Chang'ombe nahisi ndio kijiji cha kwanza duniani kuwa na maajabu. Kwa sababu kuna mitaa mingine unaenda unakutana na panya. Panya vitu wanavyokula vitu vina make sense. Unakuta panya anakula mkate, panya anakula pizza. Chang'ombe panya anakosa kitu cha kula, anakula cheti. Bora hata ale cha kuzaliwa, cheti cha form 4. Na kwenye cheti kwenyewe unakuta kala A, kala B plus. Utamwambia nani ulipata tu.
Hebu tupe kingine tena.
Chang'ombe, unajua mbwa, kuna sehemu mbwa anafugwa. Chang'ombe mbwa anateseka. Mbwa anakunywa energy drink. Unapishana mbwa anatafuna karanga, anajiandaa na nini?
Kwa majina naitwa Marino Alois Mavunde, also known as Marino AM. Niwakaribishe tu tarehe 27 Jumamosi, Comedy Series. Kutakuwa na show kubwa sana ya stand up comedy na comedians wote tupo talented, nikiwepo mimi. Mje kuona ideas mpya, Vichekesho vipya, skills mpya, na na hakika mtacheka. Kama tulishaenda mochwari kuchekesha maiti na zikacheka, sasa sembuse wewe ni nani usicheke? Karibuni sana. Yes.
Yeah, it's official who hapo, au sio bana? My name is Jago Who himself. Unataka kunipata pale baba sita kwenye Kimtende, au sio bana? Tarehe 27 ni mauaji. Amna zile official, amna. Ni clear. Watu wanagonga ung'eng'e ile ya kwenda. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka ukija kwenye show nikufundishe jinsi gani mwanadamu anaweza kutembelea kiuno. Ciao. My name is Who himself.
Napenda niwahakikishie wa Tanzania na wana Dodoma kwa ujumla, tarehe 27 usikose. Kuna bonge moja la show linafanyika LPF, lakini pia comedian waliopo ni talented na wanajielewa. Yaani ukitoa hela yako au ukachukua tiketi hautakuja kujutia maisha yako yote. Eh bwana, wasitue wana waambie jumba limewakataa. Tarehe 27 Jumamosi ya kesho kutwa kuna comedian wakali, comedian wazuri, wenye akili na wenye kujielewa ambao wameamua kutoa muda wao na nguvu zao wamewekeza ili tu kuhakikisha kwamba wewe Mtanzania na mwana Dodoma unafanya nini? Unakuja kuenjoy.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.